Karibuni katika kusikiliza jarida la ukoo wa Wakalo, kijiji cha Kahumulo, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Jarida la uzao wa Buzwiga. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha ndugu wote kusafiri salama kwa lengo la kuhudhuria tukio la kuhamisha kaburi la babu yetu marehemu Buzwiga Bangabanga aliyefariki mnamo mwaka 1960 na kuzikwa kando ya mto Nyakalamba. Pia tunapenda kuwashukuru wanakitongoji wote wa Kahumulo kuhudhuria kwa wingi katika tukio hili. Sababu ya kuhamisha kaburi hili ni mabadiliko ya tabia ya nchi na shughuli za kibinadamu kando ya mto huu, hali iliyosababisha delta ya mto Nyakalamba kujaa mchanga na kusababisha mafuriko katika eneo hili la kaburi la marehemu Buzwiga Bangabanga. Ukoo umefuata taratibu za serikali na kufungua shauri kupitia mwanasheria katika mahakama ya wilaya ya Sengerema. Mahakama iliridhia. Hivyo tulipewa kibali maalum kilichoshirikisha ofisi ya OCD wilaya ya Sengerema. Historia ya ukoo. Ni kawaida yetu kuwa kusoma historia ya ukoo wetu kila tunapokutana wanaukoo. Ukoo wa Wakalo, uzao wa Buzwiga Bangabanga, ili kizazi kilichopo sasa kijue historia ya ukoo, tulipotoka, tulipo na tuendapo. Ukoo huu ulitokea katika utawala wa Bunyoro nchini Uganda. Inasadikiwa kuwa Abayozo au Wakalo waliambatana na msafara wa Mtemi Ruhinda alipotoroka na mama yake Rwanzunaki pamoja na wajomba zake akikwepa mkono wa sheria wa Mtemi Kabaka huko Uganda. Pia kuna simulizi kuwa baada ya kuanguka kwa utawala wa falme ya Bunyoro iliyosababishwa na vita vya wao kwa wao na njaa na kufa kwa ng'ombe wao Bihongwa waliokuwa wakimwabudu, watu walitawanyika, wapo walioelekea kusini mwa Uganda. Baada ya kuvuka mto Kagera, wapo walioendelea na msafara, wapo walioanzisha makazi mengine, wengine walifuata nyuma baada ya utawala wa Mtemi Ruhinda kuimarika huku Uzinza. Waliendelea kuhama hadi Chimwani, kwa sasa ni wilaya ya Muleba. Lusubi leo ni Chato na Biharamulo. Pia walifika Runzewe, Bukombe, mahali panapoitwa Uyovu na hatimaye Busambilo, leo ni wilaya ya Nyang'hwale. Huko Busambilo waliishi katika maeneo ya Kaningo, Butalanda, Igalula, Chikomelo na Nyamtukuza. Safari hii ilitumia miaka mingi, inawezekana wapo waliofia njiani. Mojawapo ya waliofia njiani na mojawapo ya waliofika na kufanya makazi huko alikuwa ni Lukanda, naye alimzaa Bangabanga. Baadhi ya watoto waliozaliwa na Bangabanga ni Buzwiga, Mkamabele na Lukanda. Hao ndio tuliobahatika kupata majina yao. Buzwiga alimuoa Mgano Kabugumuka, dada yake na Buchoti Kabugumuka, na akajaliwa kuzaa watoto wafuatao.
Barabara, Chibuhoza, Someke, Kemyalo,
Ekyokusobeza omwizukuru nasaba nawe hakiye. Ekyokusobeza omwizukuru nasaba omuhunguro.
Lyabayango, Lwali, jina maarufu Mpendakulya.
N'omwana w'omuhara nawe asaba omuhunguro gwa nyina.
Jina hili alitaniwa na shemeji yake mumewe Chibuhoza,
Bozo ensi tuzitwarahi? Chumita,
na likatumika katika uhai wake na hadi leo.
chumita.
Kitinda mimba alikuwa Kabangereza, naye Lukanda alimzaa Bangabanga na dada zake wanne ambao majina yao hayajapatikana, tunaendelea kufuatilia.
Mwere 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 abanyakahumuro mwere. Abakura n'abakurakazi mwere. Abakaro n'abakarokazi mwere.
Lukanda Bangabanga alikwenda kumtafuta ndugu yake huko Usukumani.
Ahandi na mukasinge batata na bamaha.
Alikaa miaka mingi na hakupata mafanikio ya kumpata nduguye. Huko Usukumani alicheza ngoma za Kisukuma
Chumita,
na jina la Lukanda likafifia. Hivyo ikapelekea kuibuka kwa jina lingine maarufu ambalo aliitwa Hehela, na jina hilo likatumika hadi mauti yake.
chumita.
Pia alioa mwanamke wa Kisukuma.
Amapendezo bozaga naganyakahiro buzinza yengozo n'emirembe.
Aliporudi nyumbani alikuja na mila na desturi za Kisukuma. Hata katika mawasiliano alitumia lugha ya Kisukuma. Hivyo ndugu zake walimtenga wakihofia ukoo kupokea mila na desturi za Kisukuma.
Ahandi na mukasinge.
Baada ya kunyanyapaliwa, alitoka Butalanda na kuhamia Buyagu. Hapo aliwazaa Bangabanga, naye akamzaa Mkwata, Masime na Menge. Mwanzoni mwa miaka ya 1930, Buzwiga Bangabanga akiwa na mkewe Mganwa Kabugumuka alihama Butalanda na kuhamia Kahumulo kwenye eneo liitwalo Hamusambwa, kusini magharibi, umbali mita 100 toka hapa tulipo. Baadaye watoto wao Someke, Barabara na Lwali walimfuata na kuja kuishi eneo hili kwa muda wa miaka kadhaa. Baadaye Barabara alihamia Lugongo Katunguru na Lwali alihamia Nyarugobe Bugumbigiso.
Tukwizuka kaka omukura kasimuganwa.
Huko alikaa kwa muda mfupi kwa sababu ya baridi, ilibidi ahamie Itumbili Nyasenga. Pia alihama Itumbili na kuja Kahumulo kando ya mto Nyakaramba, mahali lilipo kaburi la Buzwiga na eneo alilozikwa dada yake Kamabele. Mganwa alifariki akiwa eneo la Hamusambwa na alizikwa pale pale. Eneo halijulikani.
Murajabu mwa barabara murika yabo mwamupenda kura
Kipindi cha mvua mwaka 1961, jina maarufu mvua ya Uhuru, mafuriko ya mto Nyakaramba yalisababisha Mpendakulya kuhamia eneo hili tulipo sasa hivi.
mkemyalo abakura bumwa Luchoti.
Kando ya eneo hili kuna kilima. Awali kilima hiki kiliitwa Mlima wa Buzwiga. Alipofariki, kwa mila na desturi za Wazinza, watoto hawakupenda kusikia jina la baba yao. Hivyo ukawa ni mwanzo wa kuitwa Mlima wa Mpendakulya. Hadi sasa jamii ya Kahumulo inauita Mlima wa Mpendakulya. Shughuli za kiuchumi. Watu hawa walitoka nchini Uganda wakiwa na taaluma ya uhunzi. Mara walipopata madini ya chuma, shughuli za uhunzi ziliendelea.
Mwere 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 abakaro.
Zana walizotengeneza zilitumika katika shughuli za uwindaji na kilimo.
Orali omuzenyi omukuru Padiri Thomas Biringi.
Pia watu hawa walijishughulisha na ufugaji wa mifugo, urinaji wa asali na uvuvi mara walipofika kando ya mito na ziwa Victoria.
Nyegera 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 tata. Nyegera Kahumuro eto buzinza yengonzi twahikire.
Pia Buzwiga alikuwa fundi wa kupika sabuni za asili kwa kutumia miti mbalimbali. Mila na desturi. Familia hii ni ukoo wa Wakalo ambao mwiko wetu ni Orutyanya, ambao ni jamii ya mimea inayofanana na mlenda. Babu zetu walijikita katika mitambiko ya Wachwezi.
na waliendelea kucheza ngoma ya Bachwezi, Mlekule na Bushabu. Bushabu ilichezwa walipokuwa katika shughuli za uwindaji.
Orahi mwenyekiti w'omuturo gwa Kahumuro,
Vinywaji walivyotumia katika sherehe mbalimbali ilikuwa ni pombe za ndizi jina maarufu olubisi.
imerera tukuboneza bona.
Katika mitambiko yao kila mwezi Januari walifanya tambiko la kukumbuka babu yao Lukanda aliyepotea na kifo chake hakikujulikana alipofia.
Ezinile ngoma ya Murekure kuruga Buzinza yengozo buhoro n'emirembe.
Katika mitambiko hiyo mbuzi aliuawa kwa kuchomwa mkuki.
Mwere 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 abazenyi bona mwere.
Nyama ilichomwa kwenye moto, ugali wa ulezi ulipikwa kwenye chungu na kupakuliwa kwenye kitunga, kwa Kizinza kinaitwa echibo.
Orahi Baraka
Chakula hicho kililiwa na wapita njia wote. Mitambiko hii ilikuwa inaanza saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana.
echenzibo muganya bozo ibega lihekwa enseko.
Mitambiko hii ilifanyikia kwenye makutano ya njia. Utawala na uongozi. Katika ukoo huu haukubahatika kuwa na watemi wala watwale,
Ipita kanda kuona mapendezo
bali Barabara ndiye alichukuliwa na Wajerumani kufanya kazi za udobi na upishi huko. Pia alifundishwa kusoma na kuandika. Baadaye alikwenda kufanya kazi ya ukarani katika ikulu ya Mtemi Ludomya huko Usambilo. Utumishi wake ulipokoma alirudi nyumbani.
yine kakafe ntandarasigirwa omwana
Wazazi wake walimnyanyapaa kwa kumtuhumu kuwa katika mizunguko yake yawezekana alishakula kuku.
ekyokusobeza omwizukuru nasaba nawe hatiye,
Kipindi hicho kuku ilikuwa haramu kwa mila za Kizinza.
ekyokusobeza omwizukuru nasaba omuhunguro, n'omwana w'omuhara nawe asaba omuhunguro gwa nyina.
Katika harakati za chama cha TANU kudai uhuru mwaka 1958, Barabara na Mpendakulya walijiunga na TANU.
Bozo ensi tuzitwarahi? Chumita
Walisafiri kwa baiskeli, Barabara na ndugu yake Mpendakulya, zaidi ya kilomita 75 kutoka Kahumulo hadi Geita ili kuhudhuria mkutano wa kupinga serikali ya mseto iliyobuniwa na wakoloni wa Kiingereza, ambapo waliishia kupigwa mabomu na serikali ya mkoloni.
mwere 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 abanyakahumuro abakura n'abakurakazi mwere, abakaro n'abakarokazi mwere, ahandi na mukasinge batata n'abamaha.
Hata hivyo hawakukata tamaa, maana juhudi zao ziliendelea ikiwa ni pamoja na kuhudhuria mkutano wa Kasungamile, Sengerema, na pale wakapigwa mabomu hadi wakapotezana kwa muda na baadaye wakakutania nyumbani. Waliendelea na jitihada zao na wakavuka ziwa hadi kwenye mkutano mwingine eneo la Balahagana, kwa leo panaitwa Nyamagana, na pale walipigwa mabomu pia.
Amapendezo govaga naganyakairo Buzinza yengozo buhoro n'emirembe. Ahandi na mukasinge
Ujio wa dini katika ukoo wetu. Mwaka 1956 marehemu Fabiani Hitila Mpendakulya alianza kusoma katika shule ya msingi Irunda iliyokuwa inamilikiwa na kanisa la AIC, na baadaye alibatizwa katika kanisa Katoliki, dini aliyoishi nayo katika uhai wake wote hadi mwaka 2015 alipofariki. Mwaka 1978 Revocatus Madaraka Barabara alianza mafundisho ya ubatizo katika kanisa Katoliki kigango cha Kahumulo na kupata ubatizo mwaka 1981, dini aliyonayo hadi leo.
tukwizuka kaka omukurakasi Muganwa.
Naye marehemu Zeituni Potela Mpendakulya mwaka 1980 alijiunga na dini ya Kiislamu, dini aliyodumu nayo katika maisha ya uhai wake hadi anafariki mwaka 1980. Alijiunga na dini ya Kiislamu, dini aliyodumu nayo katika maisha ya uhai wake hadi anafariki mwaka 2019. Pia marehemu Paulina Mkee Fedha Barabara alianza mafundisho ya ubatizo katika kanisa Katoliki kigango cha Kasenyi Na kupata ubatizo katika parokia ya Nyantakubwa.
Murahi abumwa barabara murika yabo mwa mugenda kura
Dini aliyodumu nayo katika uhai wake wa maisha yake hadi alipofariki mwaka 1995.
mukemyaro abakura bumwa Buchoti
Baada ya dini kuingia katika ukoo huu, baadhi ya wanaukoo tunaabudu katika madhehebu ya Kikristo na Kiislamu bila kubaguana. Ingawa wanaukoo wengi ni Romani, pia wapo wanaoabudu dini ya asili ya mila na desturi za Wazinza. Mafanikio ya ukoo. Baada ya historia ya ukoo huu, yafuatayo ni mafanikio ya ukoo pamoja na changamoto. 1. Kufanya kumbukizi hii ya uzao wa Buzwiga na Lukanda wakiwa wametangulia mbele za haki. Pia tunajivunia umoja wa kidugu uliojengwa hadi leo. Tuna ushirikiano mkubwa na ukoo wa bibi yetu Mganwa, dada yake na Buchoti.
mwera bakaro
Pili, tabia ya kulea watoto wa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ikiwemo kuwapa mahitaji muhimu.
orahi omuzenyi omukuru Padiri Thomas Biringi. Nyegera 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 tata, nyegera Kahumuro eto Buzinza yengozi twahikire.
3. Kuwepo kwa ongezeko la wanafamilia. 4. Kuwepo kwa uongozi unaosimamia sheria na taratibu za mila na desturi za ukoo na kadhalika. Changamoto za ukoo. Kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili katika jamii. Pili, kupotea kwa mila na desturi katika jamii inayotuzunguka. 3. Kuingia kwa tamaduni za makabila mengine katika kabila la Wazinza. 4. Kuja kwa mfumo wa utandawazi katika jamii.
Orahi mwenyekiti w'omuturo gwa Kahumuro, imerera tukuboneza bona.
5. Mfumo wa maisha baadhi ya ndugu kuishi katika maeneo walikozaliwa. 6. Kupotea kwa ndugu yetu Nyabakula Barabara aliyeolewa nchini Kenya tangu mwaka 1995, hatujui alipo hadi sasa.
Ezinina ngoma ya murekure kuruga Buzinza yengozo buhoro n'emirembe. Mwere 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 abasenyi bona mwere.
7. Ujio wa lugha ya Kisukuma, baadhi ya wanaukoo wanaelekea kupoteza lugha ya Kizinza.
Orahi Baraka
Malengo yetu ya baadaye.
ahandi na mukasinge batata na bama.
Yafuatayo ni malengo ya ukoo wetu kwa kizazi kilichopita na kijacho.
Echenzibu muganya bozo ibega lihedwa enseko
1. Kufanya kumbukizi ya ukoo kila inapohitajika. Pili, kurejesha mahusiano na mshikamano kama ilivyokuwa kwa wahenga wetu. 3. Kurithisha mila na desturi ikiwemo matumizi ya lugha ya Kizinza katika mawasiliano kwa kizazi kilichopo na kipya.
upita kanda kuona mapendezo
4. Kujenga mahusiano ya udugu ikiwemo kuheshimiana wakubwa kwa wadogo, kusaidiana katika shida na raha. 5. Kujenga nyumba ndogo ya makumbusho ya Buzwiga itakayotunza zana walizotumia wahenga wetu.
nyine kakafe ntandala sigirwa omwana
6.
ekyokusobeza omwizukulu nasaba nawe hakie
Kuhamasisha wanaukoo kutumia lugha ya Kizinza katika mawasiliano ya sisi kwa sisi bila kujitenga na makabila mengine, maana lugha ya Kizinza isipotunzwa baada ya muda itapotea.
ekyokusobeza omwizukulu nasaba omuhunguro n'omwana w'omuhara nawe asaba omuhunguro gwa nyina bozo ensi tuzitwarahi chumita
Changamoto. Uhamishaji wa kaburi la marehemu Buzwiga Bangabanga limeshindikana kuhamishwa kutokana na kububujika kwa maji mengi tulipokuwa katika harakati za ufukuaji.
mwere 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 abanyakahumuro mwere abakura n'abakurakazi mwere
Hivyo wanaukoo pamoja na jamii ya kitongoji cha Kahumulo, wakiwemo viongozi wa kitongoji na kamanda wa sungusungu Mzee Theonesti Masalu, tulikubaliana kuahirisha zoezi hili.
ahandi na mukasinge batata na bamaha.
Udongo ulirudishwa vizuri. Uongozi wa ukoo ulitamka kuwa eneo hili litaendelea kuwa kaburi la marehemu Buzwiga Bangabanga na patajengwa mnara wa kumbukumbu.
Chumita
Na huo ndio mwisho wa jarida la ukoo wa Buzwiga Bangabanga.
amapendezo bozo agataganya kariro Buzinza yengozo buhoro n'emirembe.
Na jarida hili limeandaliwa na wanaukoo Na kuhaririwa na Revocatus Madaraka Bangabanga na kusomwa kwenu na Paskazia Semeni Faida Mpenda Kulya. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki na Mungu abariki ukoo wetu, tuendelee kupendana na tuweze kutunza lugha yetu ya Kizinza. Asanteni sana. Baba na baba kaloko kumpuliliza. Omukama abasime. Mwakola.
Nitubezuka
Tukwizuka kaka omukurakazi Muganwa.
Abanyakahumuro,
Abazenyi n'abatuzi nitusiima itwe Buzinza y'engonzi.
Abanyakahumuro,
Abazenyi n'abatuzi nitusiima itwe Buzinza y'engonzi.
Kwiza kubezuka,
Abazale betwaho barahumwire.
Kwiza kubezuka,
Abazale betwaho barahumwire.
Abaseza mutere ngoma,
Abakazi mutere mihira turamirize Nyamuhanga.
Abaseza mutere ngoma,
Abakazi mutere mihira turamirize Nyamuhanga.
Murahya bumwa barabara, murika ya bumwa mupenda kura, mukemyaro abakura bumwa buchoti.
Ensi
Ensi twazisire mbagambire badukubanze.
Ensi
Ensi twazisire mbagambire badukubanze.
Penda kuinduka,
Nyokoromi yaba mwene wenyu.
Penda kuinduka,
Nyoko wawe yaba muhara wenyu.
Penda kuinduka,
Nyokoromi yaba mwende wenyu.